Pambano linalofuata ni pambano la nne. Pambano hili linachezwa kati ya Jamali Kunoga kilogramu 55 dhidi ya Mussa Makuka ambaye yeye sasa ana kilogramu 55. Nini kitaenda kutokea kwenye pambano hili dhidi ya Jamali na Musa? Tuendelee kutazama Global TV Online TV, lakini pia tunao hapa Smart Gin, tunao Jembe Energy, tunao Big Time Media. Tunamsubiria sasa bondia mwingine kuja kuingia kwenye ulingo huu ili pambano hili la nne liendelee. Naam, mpaka sasa yamechezwa mapambano matatu na mapambano mawili ya mwanzo yaliisha kwa KO na TKO, lakini pambano la tatu limeisha kwa pointi, na sasa tunaelekea kwenye pambano la nne ambalo linakaribia kuanza hivi karibuni. Bondia mmoja tayari ameshaingia, tunamsubiri bondia wa pili. Isa Mbuzi, umeonaje mapambano matatu ambayo yametangulia?
Hakika ni burudani pia ngumi kama ambavyo tulitarajia kuona. Vijana wanaonyesha kwamba wana uwezo pia wa kucheza vizuri kabisa. Mussa Makuka Boyka yeye anacheza na Jamar R Kunoga. Boyka haonekani na jana alitamba sana Boyka. Mussa Makuka Boyka kutoka Ifakara alitamba sana jana, alitamba sana Boyka, alitamba sana Boyka. Ndo huyo anaingia Mussa Makuka Boyka. Mussa Makuka Boyka ndio huyo anaingia kutoka Ifakara. Anaonekana kwamba ni jamaa ambaye ana mashabiki wengi na anatajwa kwamba ni ustaz, mtu ambaye ana imani kubwa sana ya dini. Ambaye anacheza na Jamar Ara Kunoga, kilogramu 55 kwa pointi 4 kwa Jamar, huku kilogramu 55.3.
Kunaonekana kuna mtafaruku huku. Bondia huyu Mussa Makuka amechelewa kidogo kuingia. Sasa hebu ngoja tusubiri kuna nini.
Kinachotokea ni kwamba Makuka amekuja na wapambe wengi na wanatakiwa na wapambe wawili tu. Na wapambe wawili ndio ambao wanatakiwa. Yeye aliingia na wapambe takriban 6. Nicholas, wapambe walikuwa wengi tofauti na ambavyo taratibu unahitaji.
Wapishi wengi huharibu mchuzi. Wapishi wengi huharibu mchuzi. Hapa sheria zinasema wanaingia wapambe wawili tu. Pambe wawili tu. Kwa hiyo tayari ameshaingia ndani ya ulingo na kinachofuata sasa ni kuzichapa.
Pambano la nne la utangulizi Super Bantam, Jamar Arakunoga dhidi ya Mussa Makuka Boyka, round 4. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu kwenye show. Sikiliza sheria hizo. Round number 1, round number 1. Boyka huyo mwenye gloves za rangi ya blue, wakati Jamari Kunoga ni mwenye gloves za rangi nyeusi. Dar es Salaam na Ifakara Morogoro, uwanja Taifa Burudani. Ila Isa Mbuzi kutoka Global TV Online, kuna Nicholas pia Global TV, lakini pia anatokea Champion Sport Extra bila kusahau 255 Global Radio, Picture Media, wakileta burudani ya ngumi hapa Ifakara, mji wenye mchele mwingi sana. Boyka na kijiji cha mashabiki, huyo mwenye gloves za rangi ya blue anaitwa pia Stars. Wanaonekana kuwa na stance nzuri, kwa maana uchezaji wao ni mzuri. Amescore Jamari Kunoga. Jamari anaonekana kuanza vizuri.
Na naona Wameanza vizuri wote. Wote wana stamina, wote wana urefu sawa kabisa. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone, kwa sababu ni raundi ya kwanza, wote bado misuli ina moto. Ngoja tusubiri sasa ni nani atapelekewa moto zaidi.
Makuka amepiga gabo combination, lakini amepiga kama kwenye punching bag, kwa maana amepiga sehemu ambazo haziwezi kumpa point au alama za ushindi. Boyka yuko katika wakati mgumu. Mussa Makuka Boyka, gloves rangi ya blue. Jamal R Kunoga, gloves za rangi nyeusi kutoka Dar es Salaam. Mwinyi Mila ndiye referee katikati ya ulingo. Boyka yupo katika wakati mgumu sana kwenye raundi hii. Jamal Kunoga anaonekana kuscore zaidi. What a fight. Pambano bora sana.
Sioni pambano kuisha hili. Sioni pambano kufika raundi ya 4 hii. Sioni. Maana naona huyu anaitwa Boyka. Boyka ni jina ambalo tulizoea kuliona kwenye movie. Na Boyka kwenye movie sidhani kama anaendana na huyu. Ngoja tusubiri.
Wacha tusubiri na tuone. Mwisho wa round nambari 1. Moja pambano zuri sana Nicholas.
Noma na nusu. Wameanza vizuri. Wameanza vizuri vijana. Huyu mtu namuona kuna Jamali na Musa. Sasa ngoja tuone. Je, ubingwa utaenda kwa Jamali au utaenda kwa Musa aka Boyka? Ngoja tuone round ya pili ndio hiyo inakaribia kuanza. Lakini kwa round hii ya mwanzo vijana wamejaribu kutupiana makonde zamu kwa zamu. Na sasa ni round ya pili inaanza. Isa, ngoja tusubiri tuone.
Round nambari 2, Jamal Kunoga dhidi ya Mussa Makuka Boyka kutoka Ifakara Morogoro na Jamali kutoka Dar es Salaam. Usiku wa vipaji hapa Ifakara Morogoro, Global TV Online yakuletea mubashara kabisa matangazo. Asante sana kwa kutuheshimisha, lakini pia kwa kuwa nasi ama kutupa nafasi ya kutusikiliza na kututazama popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Naziona jumbe zenu pia nyinyi nyote ambao mnatuma kupitia live chat ya Global TV Online. Baada ya saba nitapita kwenye moja baada ya nyingine walau kuweza kuheshimu kila ambacho mmekiandika. Asante sana nyinyi nyote. Usikose pia kesho Ijumaa kusoma Champion Ijumaa, lakini kesho kutwa tutasoma Champion Jumamosi, Jumapili Sport Extra. Lakini 255 Global Radio inapatikana mtandaoni. Pakua app ya Global Radio pale Google Play Store ili uweze kusikiliza live popote pale duniani. Lakini subscribe kwenye Global TV Online ili uweze kupata notification ama vialama ama viashiria vya kila tukio ambalo litakuwa linatokea katika ukurasa wako huu wa Global TV Online. Lakini pia kuna ukurasa 255 Global Radio TV. Kule nako pia kuna burudani. Mimi naitwa Isa Mbuzi, niko na Hussein Manane nyuma ya kamera, bila kumsahau Nicholas. Round ya pili, Mussa Makuka Boyka mwenye gloves za rangi ya blue dhidi ya Jamal Kunoga mwenye gloves za rangi nyeusi. Pambano la utangulizi Super Bantam weight kilogram 55 kwa 55. Boyka anaonekana kuwa katika wakati mgumu Nicholas.
Nimeona Boyka, nilisema mwanzo kwamba Boyka tuliyemzoea, Boyka kwenye filamu, Boyka ambaye amecheza michezo mingi sana kwenye filamu hizi ambazo tumezoea kumuona, lakini sasa na huyu naye amekuja kwa jina la Boyka hilo hilo. Nikajua labda naweza kufanya mambo kwenye raundi hii ya kwanza, lakini naona sasa tupo raundi ya pili. Sasa tusubiri, na naona raundi hii ya pili ni kama amechezea Boyka.
Boyka amekuwa akiruhusu sana kuscore.
Akiwa akiruhusu sana Jamari Kunoga aweze kuscore. What a fight. Left right. Double combination ile imekataa.
Alikuwa anajaribu kupenyeza kidogo. Alikuwa anajaribu kupenyeza lakini zimegoma, na hakika zingefika mahala pake yawezekana mtu angechuchumaa hapa.
Jamari Kunoga pasi na shaka amescore zaidi kuliko Makuka Musa Boyka.
Ni kweli kwa raundi hii ya pili. Raundi hii ya pili ni kweli Jamari ana amejitahidi sana.
Sekunde 17 zimebaki kwenda katika raundi ya pili mwishoni ama kumalizika kwa raundi hii ya pili. What a fight! Mwisho raundi nambari 2. Raundi nambari 3 ndio ambayo anakwenda kuanza. Jamari Kunoga dhidi ya Musa Makuka Boyka kutoka Ifakara, Morogoro, mji kasoro bahar. Namuona Hassan Ndonga naye pia hapa akisaidia saidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa sijajua yuko upande gani Hassan Ndonga. Raundi nambari 3. Musa Boyka anaonekana hana punch. Right imekaa kwa Musa Makuka, left tena double hook ile. Zote zimekaa kwa Musa Makuka. Boyka sidhani kama anaweza akashinda ile pambano. Ameruhusu kwa Jamari kuscore kwenye raundi zote tatu zaidi ya yeye ambavyo amescore. Pengine kitu pekee ambacho kinaweza kikamuokoa ni kushinda kwa TKO ama KO, knockout ama technical knockout. Anapiga chini ya pad.
Piga, lakini ngumi zao hazina uzito, ngumi zinakuwa ni nyepesi. Ukifuatilia kuna mchezaji mmoja anaitwa Naoya, nadhani ni Mfilipino huyu. Akikupiga kama pale alipopiga lazima uchuchumae, lakini sasa hawa mabondia wetu ngumi zinakuwa nyepesi sasa. Ndio maana unakuta anapiga mtu lakini mtu anasimama na anaendelea kucheza.
Musa Makuka anaweka gadi akifungua anaruhusu mwenzake kushambulia. Si mzuri kwenye kuweka gadi na ngumi zake zinaonekana kuwa ni nyepesi, zinashindwa kufungua gadi zile za Jamari Kunoga. Musa Makuka Boyka sidhani kabisa. Amescore tena Jamari Kunoga. Hook, right, hook. Left, right, jab. Zote zinaingia kwa Musa Makuka Boyka. Hook. Jamari Kunoga anacheza kwa uzuri sana. Left imekaa, right tena imekaa. Musa Makuka anaruhusu kushambuliwa. Vijana wanapigana Nicholas.
Sisi tunasemaga tamba vurugamba. Eh bwana, vita ni vita mura. Vijana wapo kuzichapa hapa, na hii ni round ya tatu. Ngoja tuone sekunde zinaelekea mwisho Isa. Ngoja tuone kama zani ndio hiyo kengele karibu nalia. Tuone nini kitafanyika Isa.
Sekunde 3 zimebaki kwenda mwisho wa raundi ya tatu. Mwisho wa raundi nambari 3. What a fight.
Sasa hii ndio burudani ya ngumi ya watu wa Ifakara ambayo walikuwa wanaitarajia pengine.
Ya, naanza kuona tupo kwenye pambano la nne. Na yes. Tupo kwenye pambano la nne Isa. Tupo kwenye pambano la nne na raundi sasa ni ya nne pia. Na mtanange upo kati ya Jamali na Musa. Musa anatokea hapa Ifakara, wanamuita Boyka aka Boyka, lakini Jamali anatokea jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tusubiri tuone raundi hii ya nne watafanya nini. Kuna mtu atachuchumaa au kuna mtu atakaa kabisa? Na Musa
Asante sana. Raundi ya nne na raundi ya mwisho ndio ambayo anakwenda kuanza punde si punde. Asante sana kwa Omari Mwakatuli, nimekuwa na Michael Ndayai, nimekuwa na pia Emmanuel Naitaka, Abdul Jae, Almando Nsemwa, Imagang anasema hii ndo Tanzania. Patrick Amrano anasema Mugem. Emmanuel anasema au ndo yule ambaye anasema mlingoti chuma bendera chuma. Saidi Hamza unasema naye pambano limeisha yeye. Michael Ndayai pia nimekuona. Nimekuona pia Robert Jacob, Hesson Njau, Michael Ndayai tena Bryson Julius, Hussein H na Naso Gang. Nyinyi nyote mkiwa katika live chat ya Global TV Online. Asante sana kwa kutuma jumbe zenu. Kama ambavyo niliahidi nikipata nafasi nita Musa Makuka Boyka anaonekana kunyanyuka ama kuamka katika dakika hizi za mwisho mwisho. Raundi ya nne na ya mwisho ni raundi ambayo pia itatoa mwelekeo wa nani anakwenda kuwa mshindi katika pambano hili la raundi nne. Jamal Kunoga anaonekana ni mzuri sana pia kwenye kukwepa. Anadagi, vijana anasema anadagi. Makuka anapiga chini ya belt ambayo zo ngumi zake haziwezi kumpa alama. Penda sana uchezaji wa Jamal Kunoga. Sekunde zimebaki kwenda kwenye mwisho mwisho wa raundi ya nne, sekunde 40 zimesalia. Left ile imetua katika uso wa Musa Makuka Boyka. Left right double combination, hook ambakati ile left tena.
analazimisha KO. Sasa KO waga ilazimishwi, KO inakuja yenyewe. Ngoja tuone.
Makuka anaonekana si mzuri sana kwenye kugadi na kushambulia kwa haraka. Sekunde 18 zimebaki kwenda mwisho wa raundi hii ya nne na ya mwisho ya mchezo kati ya Musa Makuka Boyka na Jamal Ara Kunoga. Mwisho wa raundi namba 4 na mwisho pia wa pambano hili. Moja kati ya mapambano bora sana kuwahi kutokea hapa Nicholas.
Ni kweli Jamali amezichapa na Musa, na Jamali anatokea Dar es Salaam, wakati Musa ni wa hapa hapa Mlima Miwa wa Ifakara kabisa, kijana wa hapa hapa Ifakara. Kwa hiyo pambano hili la nne limeweza kuchezwa kwa raundi zote nne. Ngoja tusubiri Isa, marefa wanasemaje juu ya pambano hili.
Marefa watasemaje juu ya pambano hili? Tusikilize majaji wametoa nini ama wameona nini ama wamehesabu jambo gani.
Wacha tusikilize majaji watasema nini mara baada ya pambano hili la raundi 4 kumalizika.
Fala jamaa huyu.
Red corner Jamal Rajab Kunoga na blue corner Mussa Makuka. Matokeo ni kama ifuatavyo.
Jaji nambari 1 Rajabu Mhimila, alama 38 red corner, alama 38 blue corner. Imetie. Jaji namba 2 Ramadhani,
Ametoa alama 38
38 red corner, 38 blue corner. Jaji namba 3 Saidi Chako, 37 red corner, 39 blue corner. Matokeo ni sare. Matokeo ni sare kwa mabondia hawa wote wawili. Matokeo ni sare. Moja kati ya pambano bora sana kufanyika hapa.